Hii society yetu saizi, vile ambavyo tunaishi, watu wengi wanataka tuwaelezee vitu ambavyo ni vizuri pekee, lakini kuna vitu ambavyo watu wanaficha, ile ambayo tukiangazia hayo mambo ambayo tunafaa tuangazie ama tunapaswa tuangazie kama waandishi wa habari, tunaonekana ni kama sisi ni maadui wa wanasiasa. So tumekuwa tukidhulumiwa, hata polisi saa zingine kupata ujumbe ama information fulani ambayo ungetaka kutoka kwa idara ya polisi unakuta inakuwa ni changamoto. Pia wakati mwingine waandishi ambao ni wasichana wamekuwa pia wakidhulumiwa mara kwa mara. Wakati mwingine unakuta inakuwa ni changamoto wakienda kutafuta habari. Kuna wale wanaume ambao wako tu na ile tabia ya kifisi, wamekuwa wakinyemelea watoto wetu wadogo ambao wameingia katika hii taaluma, kuwanyemelea nyemenyeme. Ni mambo ambayo sisi tunayakashifu siku ya leo, maanake tunataka hii taaluma iheshimiwe na kila mtu, kila mmoja. Watoto wetu ukiangalia saizi hawatamani hii taaluma tena, kwa sababu ni taaluma ambayo imepakwa matope, imepakwa uchafu mwingi. Pia kuna wale waandishi wa habari ambao wametuharibia jina sisi kama wanahabari. Wanakwenda mahali wanatumia pesa na ulaghai kwa kutumia majina yetu. Kitu ambacho pia tungependa kuwaambia ni kwamba mtu akija kwako akisema kwamba yeye ni mwandishi wa habari, lazima akuonyeshe kadi yake ya kazi, mahali ambapo anafanya kazi, stesheni ambayo anafanya kazi nayo, ili uweze kumpatia habari.
Na leo tunapoadhimisha siku ya uhuru wa waandishi wa habari kote duniani, unapoangalia jinsi waandishi wa habari wanavyoishi, wengi tunapitia maisha ambayo kidogo hayaambatani na ule uzito wa hii taaluma yetu ambayo kidogo ni taaluma maarufu na ni taaluma ambayo inatupa nafasi ya kusaidia watu wengi sana katika jamii. Waandishi wa habari, kitu cha kwanza tunapata kuona kwamba tunapitia changamoto kama vile ndio tunafanya kazi, lakini unapata tunafanya kazi katika ile mazingira ambayo kidogo ni mazingira ambayo hayafai. Tukiangalia mishahara, sisi kama kioo cha jamii tumepata wanahabari wengi sana ambao ni wakongwe, watu ambao wamefanya kazi katika hii taaluma muda mwingi sana, na wakati wanastaafu hawana chochote kile ambacho watajivunia, hawana yale matunda ambayo kidogo wanajivunia, wanasema kwamba katika hii safari yangu ya uandishi wa habari hiki ndo kitu ambacho nimewekeza. Waandishi wa habari tusikuwe ni wale watu ambao kidogo tunataka kupiga starehe kila siku. Kile kidogo ambacho unapata, ekeza kidogo.
Kwa nini unidhulumu kwa kuniingiza ndani ya Land Rover unipeleke kwa polisi mpaka tufuatilie mambo ingine ndio utoke, na wakati huo umechelewa kufanya taarifa ama kutengeneza taarifa? So tungeomba serikali kupitia chini ya waziri wa Interior Fred Matiang'i ahakikishe kwamba pia sisi tunapewa usalama kama wanahabari.
Siku ya leo pia sisi kama wanahabari tunafurahia taaluma yetu, tunafurahia kuwa wanahabari na hatujutii kufanya hii kazi. Na kile ambacho tungependa kuomba serikali, umefika wakati ambapo labda wanahabari itabidi tufanywe kuwa kama police reservist, tupewe bunduki, tujilinde, tuwe kama police reservist, kwa sababu tukio linapotokea mahali la hatari kama wizi, uvamizi, mtu wa kwanza kupigiwa simu ni mwanahabari. Mwanahabari anatangulia pale masaa matatu manne, polisi hawajaingia na labda ni janga limefanyika. Kwa hivyo imefika mahali pia sisi tunafaa kujilinda, ikiwa serikali haitatulinda. Tupewe bunduki tujilinde, tupewe leseni tuanze kukua kama police reservist, tusaidie serikali katika hata usalama, kwa sababu ni sisi tunakuwa mstari wa mbele kutetea usalama na hali ya maisha. Even the community, mnastahili kuangalia wanahabari kwa heshima na kujua kwamba sisi ni watu ambao tunachangia pakubwa kuishi kwa watu katika nchi hii na kutetea haki zenu. Kwa hivyo kila mtu aangalie mwanahabari kuwa mtu wa maana sana. Tusidhulumiwe jinsi watu wanavyotudhulumu kwa sasa hivi. Kile tu ambacho ningependa kuambia wanahabari wenzetu, tunaposherehekea siku hii, tukumbuke kwamba pia tuna maisha yetu ya hapo mbeleni na vizazi vyetu. Kwa hivyo tujipange, tujipange kwa ajili ya maisha yetu, tusiwe tunafurahia tu kipato ambacho tunapata kwa sasa. Tuweke pesa, tuwekeze katika biashara, tuwekeze katika mali yoyote ambayo tunaweza pata, ili baadaye utakapozeeka na utakapostaafu tusianze kuitisha michango kwamba wanahabari tusaidiwe.
Tunataka kutoa wito kwa uongozi ama union za wanahabari. They have really done nothing to journalists. We have suffered, lakini kile kitu tunaona tu ya kwamba ni hao wenyewe kujibenefit. We subscribe our fee. Kenya Union of Journalists, kuna Kenya of Journalists, kuna KCA na hata Media Council. We really na Adamu, we really they are really suffering. Na hao kazi wanajua tu kufanya ni kuchukua subscription fee ya wanahabari. And we are saying this.
We are sending a warning that if it fails, then every county or every journalist will stay on his or her own. Ama si tuunde pia union yetu hakikishe kwamba maslahi ya mwanahabari yanaangaliwa. La pili, viongozi na hasa serikali za kaunti na ikiwemo serikali ya kaunti ya Bungoma imeweza kuangazia wanahabari kama watu ambao ni watu duni, watu hawafai, watu ambao hawana mwelekeo. Sisi pia tuna uongozi ambao tunahakikisha kwamba unatupigania. So tunahakikisha kwa tunaomba ya kwamba tuheshimiwe, tupewe heshima yetu. Mambo ya kuangazia, kuna baadhi ya vijana ambao wameandikwa na serikali ya kaunti ya Bungoma kutusi wanahabari kwa mitandao na kwa mahali pengine. Tunaomba ya kwamba wakome, wajue kwamba sisi pia tulisoma, tuna haki ya kufanya kazi, na pia sisi tunapiga kura. Tukiangalia COTU ina union ni nzito, tukiangalia KNUT, tukiangalia KUPPET, wanapigania watu wao, lakini ikija kwa wanahabari, the best thing these officials of this union know is how to get subscriptions from journalists. But for the first time we want to tell them that we need to be defended like any other person, so that we do our work in the best environment ever.